Mama wengi na wababa pia, wababa wamesema, hey, hey, MC Jessy, unakuja kuniharibia boma. Kwa nini? Mke wangu anashindaga nikiingia kwa nyumba ananishangilia kwa sababu niko na tumbo, ati nitigize kama wewe. Eh? Wazee wengi na madem pia, usichoche bwanako ati ikue lazima atingize nini? Kitambi, na maybe ako na cubes. Kitambi iko kwa mind, si ndio? So guza mwenzako usikie kama ana kitambi, mwanaume mwenzako, not msichana. Of course wasichana najua mko nazo. Wasichana wanakuanga na vitambi. Kama umeketi karibu na dem saa hivyo, sit next to a lady, alafu amefanya hivi. Huyo ako na ya. Amefanya nini? Ameimeza ndani. Eh? Ukiona dem yani akitembea kwa barabara ako hivi. Akifika Churchill Show amevaa ka dress alafu anainuka, ndio una notice pia huku kumepanda panda. Ako hivi. Huyo ako sawa. Ukimwona na heels pia amebalance, amebreathe yake yote. Usijaribu kumshtua. Usimshtue. Simeiona wasichana wamevaa nguo zingine zimewashika vizuri sana. Amekaza, akopoa, ako zile za hi guys, how you doing? Haezi toa bass, wote wako na soprano. Hi guys, how you doing? Yeah, like yeah, MC Jessy, stop. Ni hewa amekazia. Mshtue. Oi, ndio hiyo. Pa, pa. Kila kitu inaanguka, unakutana, unakutana na Shrek. And of course the guys, wanaume wazito. Hey, I mean you. Mzito, si ndio? Kuna tu mtu tukonde na kana insist ukaite mzito. We, wakonda ni aje aho? Lakini ukiona mwanaume amenona, ametosheka. Amefanya nini? So angalia mwenzako uone kama ana kitambi ya kutosheka. Guza uone kama ana kitambi ya kutosheka. Kuna ya kuteseka na ya kutosheka. Umewahi imagine mwanaume, a full grown man, how embarrassing it can be. You are very skinny, alafu uko na kitambi. Unajua, unakaa ni kama watermelon imedungwa na toothpick. Kichwa. Eh? Sasa hata ukuwe na pesa aje, watu wanadhani we ni driver. Uko JCC, uko Winners Chapel, uko Transformers Chapel, uko kanisa zote. Mnaimba hizo. Oh, oh, I am. Unaona Pastor Kathy, si mnamjua? Pastor Kathy Q na wa JCC. Na anakuanga hapo ana lead. Anapanga vipoa, vipoa, vipoa. We, anavaa I love Pastor Kathy. Anakuja naongoza. Unamuona anatokea hapo na ya JCC na kaa hivi. Unasikia hallelujah, hallelujah. DJ, give me something. Hit me. Oh. Oh, they said, we are the chosen generation. Where are you? Hallelujah, where are you? Let me see you. I am. Where are you? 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 Ngoja DJ. Hiyo ni America. Let me tell you all the pastors. Ukitaka watu waimbe vizuri, rudisheni watu mahali walikuwa, mahali wametoka. Unaweza imagine huyu ni msichana wa Kiambu ama ametoka Dubs, Duberi. Eh? Amefika, ameingia church, mko tu, you know who I am. Huyo unafaa umuingizie wimbo yake. Ukimuingizia wimbo yake ndio atachomoka. Juu hizi za I am, hizi, mnajaribu kuimba hata move ni za heels. Muwekee ile yake. Niwe nyama ya nyama ciakwa, niwe hĩndĩ ĩrĩa ihĩndĩ rĩakwa, nowe wiki Ngai yetu. Alafu tafuta mtu mpeleke Kisumu City. Nowadays, being a Luo is no longer a lifestyle. I can be a Luo. It is a software you download. Una download, Patia kila mtu, hata kama kanisa yako iko Garissa ama Kiambu, waeke hiyo software ya kukua Mjaluo. Kukua Mjaluo ni unafunga macho, unakondoa mapua, alafu unaongeza bass. Alafu nyimbo zao hazinanga mapepe, hazinanga vitu mob, and then vitu zenye Wajaluo wanapenda. Sing about them. That is praise and worship. Unakondoa mapua, alafu unaongeza bass. Jawara Yesu pap korweni, itimeneno weni, itimeneno, pap korweni. Alafu unakondoa macho na unaweka auto to sound effect. Unasikia? Pap korweni, itimeneno weka Range Rover, pap korweni. Na wasichana wote hakuna haja kununua maimenti. Ukidownload software ya kukua Mjaluo inamea automatically.